Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Habari ndugu jamaa na rafiki, tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na amani yake yeye mfalme wa amani iwe pamoja nanyi. Karibuni. Leo ni mwendelezo wa masomo yetu tukiwa na somo namba 92D ikiwa limekwisha kutangulia A, B na C, na pia kuna mengine yametangulia, yaani 1 mpaka 91. Unaweza kupita pia huku ukayaangalia huko. Mwenyekiti wenu leo ni mimi Joseph Erasto, mtakuwa naye mchungaji ambaye atatuletea somo. Somo ni lile lile kama ambavyo limekwisha kutambulishwa na A, B na C, yaani kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine na mwana kuzaliwa pekee na lizaliwa na kutukuka. Katika mwendelezo wa masomo yetu tungependa tuwataarifu kitu kimoja kwamba tuko hapa kwa ajili ya kulihubiri lile neno la Mungu, na kama vile ambavyo Mtume Paulo anasema katika kitabu cha Warumi 10:1, Warumi 10:1, Mtume Paulo anasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Vivyo hivyo nasi dua yetu na tutakayo kwa Mungu ni kwa ajili yetu sisi wote tuokolewe. Na tena hatutaki hili litokea kwamba kwa maana na washuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu lakini si katika maarifa. Kwa hiyo tusiwe tukawa tunajuhudi katika Mungu lakini bila maarifa. Hivyo ili tupate maarifa, ili tuwe na maarifa sote, na kualika mchungaji huyo anatuletea kwa masomo imeandikwa, nukuu za kutosha, mafungu ya kutosha. Hivyo nakukaribisha na wewe uchukue Biblia yako na roho ya unabii yoyote ulionayo hapo unaweza kuisogeza karibu. Chukua daftari lako, chukua kalamu yako, noti vitu vya muhimu, then tupate kuendelea na kufikia uelewa mmoja wa kiimani. Kwa ajili ya mwendelezo wa somo tunahitaji uwepo wa Mungu, na nimkaribishe Dr. Paul Tula tukabidhi mbele za Mungu na pia apate kutuletea kile ambacho ametuandalia. Karibu Dokta.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Salama.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza somo la leo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda na umetupenda upeo. Tunapoenda kumalizia hili somo la kafara ya Kristo huko mbinguni, tunaomba utupatie Roho wako Mtakatifu ili tuweze kujua hizi siri kuu, kweli za milele ambazo zilikuwa zimefichika. Katika jina lako Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo namba 92D yenye kichwa kinachosema kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine na mwana kuzaliwa pekee, yaani nalizaliwa na kutukuka.
Naam.
Hili ni somo namba D, lakini kuna masomo mengine takriban karibu 9 nakuja kuyaleta juu ya kuzaliwa katika sura nyingine. Maana haya unaweza ukasema kwamba nimekupoteza hapo ndani kwa hali rahisi zaidi, ili kusudi uweze kunielewa. Baada ya hapo nitaingia kwenye Hema takatifu, fundisho la hema takatifu ambalo ndio, yani tungesema ndio madhabahu ya Eliya aliyoijenga, kwamba hiyo ukishaielewa vizuri nitakwambia sasa, songa mbele upige kilio kikuu.
Amina.
Naomba nisomee fungu la maandiko kutoka katika Mithali 8:22 hadi 25.
Fungu letu kuu katika somo la leo, Mithali 8:22 hadi 25. Nitasoma kwa msaada wa Kristo, nayo inasema: Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, na alitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia. Wakati visipokuwako vilindi, nalizaliwa; wakati zisipokuwako chemichemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa. Na pia tungependa kuwakumbusha kwamba tangu kabla ya mwaka 1955 56 hivi kurudi nyuma, Wasabato tulikuwa tunatofautishwa na makanisa mengine kwa sababu ya somo hili.
Hili hapa.
Kwa hiyo unapokuwa unatusikiliza ni vema wewe unatusikiliza kwa makini sana na tena kwa ajili ya kuelewa, maana kuna wengine wanasikiliza kwa ajili ya kupinga. Ni vema ukasikiliza, ukiona chochote ambacho hakiendani na maandiko ndipo unaweza kuleta swali, unaweza ukacomment hata hapo hapo kwenye nanilii hapo kwenye video unayoiangalia hiyo, unaweza kucomment hapo ukauliza swali lako, kama atakuwa anapita pitia akaliona anaweza kukusaidia ukapata majibu. Lakini pia tunaweza kuwakumbusha wale wa Adventista wa Sabato, nani ambaye hataki kwenda mbinguni? Nafikiri hayupo. Kwa hiyo kama tunataka kwenda mbinguni, tuwe wasikivu, tujifunze kile ambacho kilikuwa ni misingi ya Waadventista wa Sabato tangu miaka 1863.
Haya, asante. Naanza na nukuu moja kwa moja. Manuscript Release namba 708. Yaani vidokezo kuhusiana na kuzaliwa katika sura nyingine. Hii inachukua nukuu moja kwa moja. Jumba wa Mungu anasema tumaini pekee la mdhambi. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele.
Amina.
Yohana 3:16. Mungu ni muumbaji wetu, mfadhili, mtunzaji, mwanzilishi wa kila kilicho chema. Anaweza kutimiza kusudi alilokuwa nalo katika uumbaji wa wanadamu.
Amina.
Mjumbe wa Mungu hii ni Manuscript Releases volume 9 kurasa 121 aya ya kwanza. Anaendelea kusema hivi: uovu unaojaza ulimwengu wetu ni matokeo ya kukataa kwa Adamu kuchukua neno la Mungu kama kuu. Hakutii na akaanguka chini ya majaribu ya adui. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Dhambi.
Warumi 5:12, Manuscript Releases volume 9 kurasa 121 aya ya pili. Mungu alitamka, roho itendayo dhambi itakufa, Ezekieli 18:4. Na mbali na mpango wa ukombozi, wanadamu wako hatarini kufa. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na neema ya Mungu, Warumi 3:23. Lakini Kristo alitoa uzima wake ili kuokoa mdhambi kutokana na hukumu ya mauti. Alikufa ili tuweze kuishi. Kwa wale wanaompokea anawapatia uwezo unaowawezesha kujitenga kutoka katika kile ambacho ikiwa hawatarejea katika utiifu wao watajikuta mahali ambapo lazima wahukumiwe na kuadhibiwa. Manuscript Releases volume 9 kurasa 121 aya ya 3. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema Kristo ni tumaini la mdhambi pekee. Kwa mauti yake alileta wokovu upate kufikiwa na wote. Kupitia neema yake wote wanaweza kuwa raia watiifu wa ufalme wa Mungu. Ni kupitia kafara yake tu ndipo wokovu unaweza kuletwa mahali kila mwanadamu anapoweza kuufikia. Kafara hii imefanya iwezekane kwa wanaume na wanawake kutimiza masharti yaliyowekwa kwenye mabaraza ya mbinguni.
Masharti.
Manuscript,
Naam.
Manuscript Releases volume 9 kurasa 121 aya ya 4.
Hapo nimenoti kitu kwamba ni kupitia kafara yake tu ndipo wokovu unaweza kuletwa kila mahali kila mwanadamu anapoweza kufikia. Na hii imefanyika katika mabaraza ya wapi?
Mbinguni.
Ya mbinguni.
Bila kafara, yani Wasabato kukataa kafara ya mbinguni na kwenda na ya hawa
Wanaoguswa rohoni, evangelicals.
wanaoguswa rohoni, au tungesema mainline Christianity, maana yake wamepotea.
Hawezi kushinda hata dhambi moja. Ellen White hueleza neema kama Roho Mtakatifu katika Warumi 1 mstari wa 5. Neema inatolewa kwa ajili ya utii.
Utii. Amina.
Hii ni sehemu muhimu zaidi ya Injili ambayo Ukristo uliozoeleka huondoa katika Injili kamili ya neema kwamba huwezi kushinda dhambi.
Dhambi.
Anasema Kristo alikuja katika dunia hii na akaishi maisha ya utii kamili ili kwamba wanaume na wanawake kupitia neema yake waweze kuishi pia maisha ya utiifu kamili. Hii ni muhimu kwa ajili ya wokovu wao. Bila utakatifu hakuna atakayemwona Bwana. Angalia Waebrania 12:14, manuscript ya 80 ya mwaka 1900, kurasa wa pili hadi wa nne. Watu watakatifu, yani Julai 4, 1900. Manuscript Releases volume 9 kurasa 122 aya ya kwanza. Mungu binafsi amefunuliwa ndani ya Kristo, yaani kama kitu chenye uhai binafsi, eh?
Naam.
Mungu amejifunua mwenyewe katika mwanawe Yesu, utukufu unaong'aa wa Baba na chapa ya nafsi yake. Alikuwa duniani katika namna ya mwanadamu. Kama mwokozi binafsi alikuja ulimwenguni. Kama mwokozi binafsi alipaa juu. Kama mwokozi binafsi anatuombea katika mahakama za mbinguni. Mbele ya kiti cha enzi cha Mungu kwa niaba yetu anahudumu mmoja kama mwana wa mtu. Manuscript Releases volume 8 kurasa 122 aya ya pili.
Na pia tungependa kuwakumbusha wasikilizaji kwamba Mungu alitoa neema, alitoa neema kwa jamii ya wanadamu iliyoanguka. Alitoa neema kuitoa hiyo jamii ya wanadamu katika huko kuanguka. Mwanadamu akianguka, ameanguka dhambini. Neema inakuja ili mtoe dhambini, kumfanya asiwe na dhambi. Sasa tukisema kwamba tunaishi katika neema, alafu huku tunasema tunaenda fanya nini? Tenda dhambi utubu jioni.
Hapana, hapana hiyo.
Hiyo sio neema ambayo inakufalia ya Kristo. Huo ni upotofu.
Hapana, huo ni uasi. Asema kama Yehova mtawala mkuu Mungu asingeweza binafsi kuwasiliana na watu wenye dhambi, lakini pia aliupenda ulimwengu mpaka akamtuma Yesu katika ulimwengu wetu kama ufunuo wake mwenyewe. Mimi na Baba tu umoja, Kristo alitangaza.
Naam.
Hakuna mtu amjuaye ila Mwana na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Mithali 11, Mathayo 11 mstari wa 27. Na pia Kristo ni mfunuaji wa mioyo ya wanadamu. Yeye ni mfunuaji wa dhambi. Kupitia yeye tabia za wote zinapaswa kujaribiwa na hukumu yote imewekwa kwake, kwa sababu ni mwana wa mtu.
Mtu.
Manuscript Releases volume 9 kurasa 122 aya ya 3.
Tatu.
Unasikia huko jamani?
Naam.
Hebu nisomee na wewe hiyo nukuu ndefu kutoka katika nini? Manuscript Releases volume 9 kurasa 123 aya ya kwanza.
Manuscript. Anasema akitwaa ubinadamu juu yake, Kristo alikuja kuwa mmoja na wanadamu, na wakati huo huo kwa kumfunua Baba yetu wa mbinguni kwa binadamu wa dhambi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alikuwa katika mambo yote amefanywa kama ndugu zake.
Mhm.
Alifanyika mwili, inarudika tena, alifanyika mwili kama tu tulivyo.
Mhm. Tulivyo. Ehe.
Alikuwa na njaa na kiu na kuchoka.
Ehe.
Alitegemezwa kwa chakula na kuchangamshwa na kwa usingizi.
Ehe.
Alishiriki laana ya watu, na bado alikuwa mwana wa Mungu asiye na hatia.
Ehe.
Lakini kumbuka, alishiriki nini?
Mhm.
Laana ya watu.
Mhm.
Alikuwa mgeni na mpitaji duniani katika ulimwengu, lakini sio wa ulimwengu.
Mhm. Mhm.
Kujaribiwa na kupimwa kama wanaume na wanawake leo wanavyojaribiwa na kupimwa, lakini aliishi maisha yasiyo na doa au kutu ya dhambi, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote.
Ndiyo.
Bila maarifa haya ambayo Kristo pekee anaweza kutoa, ndiyo elimu ya juu kuliko zote. Naam.
Anasema wakati siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu alipomwagwa juu ya wanafunzi, walielewa kweli ambazo Kristo alikuwa amezisema katika Mithali. Mafundisho yaliyokuwa ni siri kwao yalifanywa wazi. Uelewa uliokuja kwao pamoja na umwagikaji wa Roho uliwaaibisha kutokana na nadharia zao za ubunifu.
Misimamo na tafsiri zao vilikuwa upumbavu ukilinganisha na maarifa ya mambo ya mbinguni ambayo sasa yalikuja kwao. Mawazo yao ya kuchanganyikiwa yalitoweka, waliongozwa na Roho na nuru iliangaza katika ufahamu wao uliokuwa umetiwa giza kabla. Manuscript Jesus Volume 9 kurasa 123 aya ya 3.
3.
Naomba unisomee na wewe hiyo hapo.
Hii inatoka kwenye Manuscript Releases Volume 9 ukurasa wa 123 paragraph namba 4. Anasema wakati akiwa na wanafunzi, Kristo alikuwa amefunua kwao maarifa yote ya Mungu ambayo wangeweza kubeba. Utimilifu kamili wa ahadi kwamba angewaonesha Baba wazi ulikuwa bado kuja. Hivyo ndivyo ilivyo leo. Sasa tunajua kwa sehemu tu, wakati pambano likimalizika na mwanadamu Kristo Yesu anawakili mbele ya Baba watendakazi wake waaminifu. Anayewakili ni nani? Mwanadamu Kristo Yesu.
Ehe.
Na wana utatu, mtuthibitishie Yesu kama ni mwanadamu kwa mujibu wa utatu, na afu awe mwanadamu na awe sawa na Baba, ambao katika ulimwengu wa dhambi wamepeleka ushahidi wa kweli kwa ajili yake, watafahamu vyema kile ambacho sasa ni siri kwao.
Kristo alichukua pamoja naye kwenye nyua za mbinguni ubinadamu wake uliotukuzwa. Unasikia?
Uliotukuzwa. Naam.
Glorified humanity. Watu wanadhani alikuja akafa tu na alichukua kwenye nyua za mbinguni ubinadamu wake uliotukuzwa. Kwa wale wanaompokea anawapatia uwezo wa kuwa wana wa Mungu, kwamba hatimaye Mungu anaweza kuwapokea kama wake, kukaa nao daima milele yote.
Amina.
Kama katika maisha haya wamekuwa waaminifu kwa Mungu, hatimaye wataona uso wake na jina lake litakuwa katika nyuso zao. Na furaha mbinguni ni ipi ila kumwona Mungu? Ni shangwe gani kubwa zaidi ambayo ingekuja kwa mdhambi aliyeokolewa kwa neema ya Kristo kuliko kuangalia uso wa Mungu na kumjua kama Baba? Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa tunafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi nami ninavyojuliwa sana. Wakorintho wa kwanza 13:12.
Amina.
Manuscript Jesus Volume 9 kurasa 124 aya ya kwanza.
Yaani tuko chekechea katika kumjua Mungu.
Hebu naomba nisomee hiyo nukuu inayofuata.
Hii inatoka kwenye Manuscript Releases Volume 9 page namba 124 na paragraph namba 2. Anasema baadhi leo wanakuja kushikilia mawazo ya uongo juu ya Mungu asiyeonekana. Yaani anasema, yani rejea kwa mafundisho fulani ya mafundisho ya umizimu ambayo yalitetewa na viongozi fulani wa tiba katika SDA karibu na mwanzo wa karne, kina Kellogg hao.
Dr. Harvey Kellogg, kwamba Mungu yuko kwenye hiki kitabu, yuko kwenye hii meza, yuko kwenye kiatu chako, yuko kwenye pua yako. Yaani maana yake hakuna nini kafara.
Hebu wale wanaofanya hivi wajue kuwa kuigiza kwao utoto wa Mwenyezi Mungu ni mbaya. Hawamjui Mwenyezi Mungu mbele ya ulimwengu, mbele ya malaika na mbele ya watu wanamwakilisha Mungu visivyo.
Yaani
Manuscript Releases Volume 9 page namba 124 na paragraph ya pili.
endelea na hiyo nyingine.
Hii inatoka kwenye Manuscript Releases Volume 9 page namba 124 na paragraph ya 3. Anasema kwa wale ambao tafsiri hizi za ubunifu zimetolewa, ningependa kusema hebu hizi hisia zisidanganye fikira zenu na kuwaongoza katika njia zilizotayarishwa na shetani.
Ningependa zilizotayarishwa
Jihadharini, jihadharini na umizimu, yaani umizimu, mfumo wa tafasiri unayoonekana kuwa ya kiroho, mafundisho ya maandiko.
unaoyafanya kwa ya kiroho mafundisho ya maandiko.
Mafundisho ya maandiko juu ya mawazo ya Mungu. Wale wanaokaribisha mawazo kama hayo kwa kiasi kikubwa hawamuheshimu Mungu. Hebu kila mtu anyenyekeze moyo wake mbele ya Mungu. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza 13:12.
Yaani unaona profesa mzima wa theolojia anatoka kifua mbele, ameniga suti, Utatu Mtakatifu hupo sijui na nini. Nawaambieni iliyo kweli, it's just a matter of time. Miaka 3 ni hapa bado tunacheza danadana, lakini matukio makubwa yanaenda kutokea kila sehemu duniani, Iwe Tanzania wapi, nakwambia ni mikiki mikiki, maana hii ndio loud cry, ndio kilio kikuu.
Mingi.
Tunaweka vizuri tabia ya Mungu ni ipi na tabia ya shetani ni ipi, na unaambiwa chagua. Anasema Kristo ni mwenye uhai asiyekuwa na dhambi aliyetumwa kutoka mbinguni. Yaani Mungu alifanya kwa ajili yetu jambo zuri sana ambalo angeweza kufanya wakati alipomtuma kutoka mbinguni asiye na dhambi, ili kudhihirisha kwa ulimwengu huu wenye dhambi kile ambacho wale waliokombolewa lazima wawe katika tabia, yaani safi, watakatifu na wasionajisiwa, wakiwa na Kristo amefanyika ndani. Alituma tabia yake katika mwanawe na kuambia watu kujenga tabia sawa na tabia yake, na katika huduma yake yote kujikana kwake nafsi na kujitoa kafara kwake. Kusudi la Kristo lilikuwa ni kumfunua Mungu kwa ulimwengu.
Amina.
Haikuwa tu nadharia ya ubora wa rehema yake ya kimungu iliyotakiwa kuletwa kwa ulimwengu. Kristo alikuja na katika mfanano wa binadamu akaishi mbele ya ulimwengu tabia kamilifu, ili ulimwengu usiwe na uzuru.
Amen.
Manuscript Releases Volume 9 kurasa 125 ya kwanza, barua ya 58 ya mwaka 1906 ukurasa wa 3, to Brethren Washburn, Prescott, Daniels and Colcord, Januari 16, 1900. Hebu endelea na hiyo nyingine.
Hii inatoka kwenye Manuscript Releases Volume 9 ukurasa wa 125 na ni paragrafu ya pili. Anasema Kristo alitumia viungo vya kibinadamu ili kupambanua ubinadamu. Oh, ni fursa gani kubwa wamepatiwa wote ambao sio tu wanadai bali watendaji wa maneno ya Kristo. Maarifa ya Kristo kama mbeba dhambi, upatanisho kwa ajili ya dhambi za ulimwengu mzima, hutuwezesha kuishi maisha ya utakatifu, sio ya dhambi. Huu ndio ulinzi tu ili kulinda furaha ya familia ya binadamu. Shetani anatambua kuwa bila maarifa haya tungetupwa katika machafuko, kuvulishwa nguvu zetu, imani yetu kuhafifishwa, na hivyo tungedanganywa na kila silaha ambayo angechagua kutumia juu yetu. Mipango yake imefanywa kwa busara ili kuendeleza kusudi lake la kumwangamiza binadamu. Anapanga kutupia kivuli chake cha kuzimu kama jeneza la mauti kati ya Mungu na mwanadamu, ili aweze kumficha Yesu kutoka machoni mwetu, ili tuweze kusahau huduma yake ya upendo na rehema, na kwamba aweze kuzuia zaidi mafunuo zaidi ya upendo mkuu wa Mungu na uwezo kwetu sisi. Angeweza kuzuia kila mwonzi wa nuru kutoka mbinguni. Imetoka kwenye Manuscript Releases Volume 9 ukurasa wa 125 na paragraph ya pili. Lakini pia kuna kitu nimeona hapa. Anasema kwamba huu ndio ulinzi tu ili kutulinda, ili kulinda furaha ya familia ya mbinguni. Shetani anatambua kuwa bila maarifa haya, yani maarifa yapi? Maarifa kuhusu upatanisho wa dhambi, atonement. Maarifa yapi? Maarifa kuhusu Yesu kubeba dhambi, Kristo, maarifa ya Kristo kama mbeba dhambi. Iliwezekanaje Mungu abebe dhambi kwa mujibu wa utatu? Si utatu nasema ni sawa?
Kafara maana yake ni mauti ya nini?
Ya milele, ya mdhambi.
Yaani kwamba Kristo hakufa.
Sasa wameondoa upatanisho, atonement
Yani sanctuary gone, atonement gone.
Gone. Maana yake sasa kitu kama vimeondoka sasa, vimepoondolewa, Haiwezekaniki.
Utapatanishwaje sasa?
Na Ellen White anasema kwamba huu ndio ulinzi tu. Maanake kama ulinzi umeondoka, kitu gani kinakuja? Shetani anatambua kuwa bila maarifa haya, yani upatanisho na sanctuary, tungetupwa katika machafuko. Kwa hiyo SDA imetupwa katika nini? Machafuko, kuvulishwa nguvu zetu, imani yetu kuhafifishwa, na hivyo tungedanganywa na kila silaha ambayo angechagua kutumia juu yetu. Ndio maana leo hadi lesoni sasa hivi wamekuwa Wakatoliki, na lesoni ya sasa hivi wanaoisoma sasa hivi bana, nimeonyeshwa kwamba ina nanili, ina nembo ya msalaba mle huko katikati ya nini?
Hata vitabu wanavyoandika vyote vina mapicha ya Aristoto, mapicha ya kipagani, ya Kikatoliki ndio yamejazana humo.
Ya taji. Zimejaa hekaya za kutosha.
Kila ukurasa wewe nenda kaangalie. Mimi macho yangu ni makali, kisha nionyesha sasa ile nilisoma miaka 40 iliyopita kule Katoliki. Ndio yamejazana humo, lakini wana macho wala
hawaoni, wana masikio hawasikii.
Hakuna.
Naam.
Anasema ni shetani anayezungumza kupitia mtu yeyote anayedai kwamba hatuwezi kushinda kama Yesu alivyoshinda, na kwa njia ile ile. Nasikia eti hatuwezi kushinda dhambi. Huyo ni shetani anayezungumza katika huyu, na huyo mkimbie, ni mpinga Kristo.
Huyo mtu.
Watu kama hao wanatuvua sisi nguvu zetu zinazokuja kupitia uwezeshwaji wa Roho Mtakatifu kama uwezo wa neema kwa ajili ya utii. Warumi 1:5. Anasema Kristo pekee aliweza kuwakilisha uungu, yeye aliyekuwa katika uwepo wa Baba tangu mwanzo, yeye aliyekuwa chapa halisi ya Mungu asiyeonekana, alikuwa pekee anatosha kukamilisha kazi hii.
Amina.
Hakuna maelezo ya mdomo yangeweza kumfunua Mungu kwa ulimwengu. Kwa njia ya maisha ya usafi, maisha ya tumaini kamili na utiifu kwa mapenzi ya Mungu, maisha ya udhalilishwaji kama vile hata serafi wa juu zaidi mbinguni angekuwa na aibu kupitia Mungu mwenyewe lazima afunuliwe kwa binadamu.
Naam.
Ili kufanya hivi, Mwokozi wetu aliuvalisha uungu wake kwa ubinadamu. Alitumia viungo vya kibinadamu, kwani ni kwa kuwasilisha tu hivi ndipo angeweza kueleweka kwa jamii ya binadamu. Ni muhimu tu ungeweza kufikia ubinadamu. Ni ubinadamu tu ungeweza kufikia ubinadamu.
Binadamu. Amina.
Hawa wanaoweka sijui padri hapana. Yaani binadamu ndiye angeweza kufikia binadamu. Aliishi tabia ya Mungu kupitia mwili ambao Mungu alikuwa amemtayarishia. Aliubariki ulimwengu kwa kuishi katika mwili wa mwanadamu, maisha ya Mungu, hivyo kuonesha kwamba alikuwa na uwezo kuwaunganisha wanadamu kwa uungu.
Amina.
Manuscript Releases Volume 9 kurasa 126 aya ya kwanza. Na manuscript ya 44 ya mwaka 1895 kurasa wa kwanza hadi wa pili, A Great Work to be Done.
Na sio.
Yaani kuna kauli nyingine anasema kwamba ukamilifu wa nani?
Amina.
Wa Yesu ni maisha yake matakatifu.
Ukamilifu.
Yaani maisha yake matakatifu maana yake ni Mungu. Kuna anayeweza kuishi bila kutenda dhambi? Ni Kristo alifanya hivi. Maana yake ni kwamba na sisi tukimtegemea tunaweza tukafanya nini? Kushinda.
Tukashinda. Na pia tunapenda tuwaage hapa kwa kabla hatujaenda kuhitimisha somo muda sio mrefu. Kunalo fungu hapa kwa ajili yenu, ni kitabu kile cha Yohana 5, Yohana 5 na mstari ule ni Mathayo 5. Mathayo 5:48 anasema
Itakuwa.
mtakuwa watakatifu. Anasema hivi, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Yaani baada ya kwamba umeunganishwa na uungu, na anayekuunganisha na uungu si padri, si mchungaji, si papa, bali ni mwana wa Mungu. Ukishaunganishwa na nini? Na uungu, utakuwa nini? Mkamilifu. Kama nani? Kama Mungu. Sasa wewe ukisema kwamba natenda leo baadaye nafanya nini? Natubu, au hakuna mwanadamu asiye nini na makosa, unajificha kwenye vifungo ambavyo vimetolewa vikiwa vinaonyesha baadhi ya makosa ambayo tunayatenda bila kujua. Lakini katika yale makosa ambayo tunatenda kwa kujua, mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu alivyo nini? Kamilifu.
Asante. Hapa ndio mwisho wa somo hili, lakini napenda kualika hili somo limegawanyika sehemu nne ili kulimaliza, lakini huu ni mwanzo tu. Kuna masomo nitayatoa takriban masomo 9 ambayo nitaeleza katika kama hali ya chekechea kuonyesha kwamba ni jinsi gani Kristo kuko mbinguni alikuwa yuna na Mungu, yuna namna ya Mungu, akaanza kushuka daraja daraja, akafanana na malaika, toka kwenye malaika mpaka akaja kufanana na binadamu, ili kusudi aweze kufanya nini?
Kombo.
Kutukomboa.
Amina.
Na hayo masomo nikisha yamaliza, nadhani nitakuwa nimeshaweka msingi wa kafara mbinguni, ndio nitaingia na hema takatifu.
Hema takatifu.
Maana hema takatifu ndio inakuonyesha ni jinsi gani unaweza kuishi bila kutenda nini, ambayo ndio tunasema nini, hema takatifu ndio wameiangusha chini madhabahu ya nani?
Kutenda dhambi.
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Wakaweka nini? Utatu Mtakatifu, Mungu asiyejulikana. Alafu nategemea tutaimba bali tusikie, bali tusikie, bali tusikie. Si walikuwa wanasema bali tusikie mvua ni nini? Zije, si ndio? Mvua imegoma kunyesha.
Kuja.
Bali tusikie, bali tusikie. Yaani mnamwabudu bahari, mnategemea Mungu anyeshe mvua? Hakuna.
Oh, tupatie mvua za masika, mvua za masika, labda maji ya bahari ya Hindi na maji ya nini ya ziwa Victoria, lakini mvua za masika ninavyozifahamu, mvua za masika ni kukoma kutenda dhambi. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Tupatie mvua za masika.
Haiwezekani.
Mvua mnazijua? Eti mnazijua?
Hawajui mvua za masika ni nini.
Hata hapa napohubiri hivyo, huyu mtu anapiga kelele tu. Mimi nawaambia subiri kidogo.
Na tulitarajia, tungetarajia kuona kwamba kanisa la Wasabato kwa sababu lina muda sasa liwe linajua haki kwa imani ni nini. Lakini ingia ndani ya kanisa la Wasabato, si mchungaji, si mshiriki, si yule wa General Conference, si jui union, hakuna hata huyu anayejua sijui ujumbe wa haki kwa imani, hakuna.
Hakuna hata mmoja anayejua ujumbe wa haki kwa imani. Yaani ninachosema hivi, ujumbe huu ndio mvua za masika na kilio kikuu. Zinaenda kuonekana ishara mbalimbali ulimwenguni kote. Yaani kutakuwa na mabadiliko ya haraka haraka kwa muda mfupi. Kwa nini? Huu ndio ujumbe wenyewe.
Amina.
Anayepika ugali ndiye anajua utaiva saa ngapi. Mjumbe wa Mungu aliendelea kusema kwamba hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake umewadia. Huu ujumbe huu hujapata kuona ukihubiriwa kanisani, ila na uhubiri, na si kwamba na uhubiri kwa mamlaka yangu, na uhubiri kwa sababu niwaambia uhubiri.
Amina.
Wakati tunapomjua Mungu kama ilivyo fursa kwetu kumjua yeye, maisha yetu yatakuwa maisha ya utii endelevu.
Amina.
Yaani dhambi inakoma maishani. Kwa kuthamini tabia ya Kristo, kwa kufanya ushirika pamoja na Mungu, dhambi itakuwa ya kuchukiza kwetu, yaani itakuwa na kinyaa. The Desire of Ages ukurasa 668 aya ya 3. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu.
Wetu.
Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista na ni shilingi 5,000. Kwa rejareja ni 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi, nasema viongozi ndio maring leaders, pirates, maharamia waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na hata ubatizo. Watu wengine wanasema ubatizo kwa jina la Baba, na kwambia ubatizo ni kwa jina la nani?
La Yesu.
La Yesu. Wengine wote siwalazimishi, wanaweza kuponea chupuchupu, lakini 144,000 ni lazima, vinginevyo utashindwa kupita kwenye nini? Kwenye hiyo ngwe. Nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Natoa wito, mtendakazi amestahili kupewa ujira wake.
Wake.
Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndiyo hiyo inayopita kwenye skrini. Na mitandao ya kifedha Ya M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo hiyo inayopita kwenye skrini. Karibuni tena katika somo jingine kesho jioni.
Amina.
Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa jioni hii njema. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda na umetupenda upeo. Nakushukuru kwa sababu umetufunulia jinsi ambavyo mwanao aliutoa uzima wake ili kusudi aweze kutuhuisha sisi tuliokuwa hatustahili baada ya kutenda dhambi. Tunaomba utubidishe kuzifuatilia hizi kweli za milele na kukata shauri kabla mlango wa rehema haujafungwa. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Maana ya matengenezo ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.